Niaba ya wachezaji, sisi kama sisi tumejiandaa vizuri na leo ni siku ya mwisho ya maandalizi yetu tunaenda kufanya kuelekea katika mchezo wa fainali, lakini naweza kusema kwamba tupo hapa na tunafurahia kuwa hapa na tunafurahia kuwa katika hatua hii, na jambo kubwa tunafurahia mchezo huu wa raundi ya pili tunaenda kumalizia katika ardhi hii ya nyumbani, na imani mchezo utakuwa ni mzuri na mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi tumejiandaa kuweza kufanya vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri. Naweza kusema kwamba imekuwa ni miaka mingi tumeshiriki hatua za robo fainali nyingi na tumeweza kupata matokeo ambayo yanakuwa ni comeback nyingi ambazo tumekuwa tukizifanya pale kwa Mkapa, lakini kuelekea katika mchezo huu tuko nyuma ya goli mbili naweza kusema, lakini hizi dakika 90 tunazoenda kucheza ni dakika 90 mpya. Kikubwa sisi kama wachezaji na hali yetu sisi kama wachezaji iko katika kustiki na plani ya mwalimu ambayo tumeifanyia kazi katika wiki hii nzima kuhakikisha kwamba kile ambacho tunakihitaji tunaweza kukipata ndani ya dakika 45 mpaka dakika 90 ili kuweza kufanya kile ambacho tunachokihitaji sisi kama wachezaji.
One training session in Dar es Salaam, and we've had now two training sessions here in Zanzibar. Of course, yesterday our training session was a little bit disturbed because it was quite strange that we had to train with Berkane training right next to us with the field, and of course that hampers your tactical preparation when both the opposition teams can be watching each other train. That's not the most ideal preparation when you want to do anything tactical. But other than that, we're ready. It was a match in the first leg where our players will probably take the most lessons from the entire season. The entire season, meaning when you suffer a loss like we did, there are so many lessons to be learned. And with our young team, that is the best time for our players to grow. And we have taken the lessons, we have learned. Of course, we know the level of Berkane, especially this season, winning Botola with more than 5 games to go. So of course, you're dealing with a team that is probably Champions League level. And of course, that is where we have to aspire to, especially next season, if all goes well, that we qualify for Champions League, inshallah. So a perfect moment for our team to grow, a perfect moment for our team to test itself, and a perfect moment for us to gather all the information that we got from the first leg and be fully prepared for this huge match for the entire club, for the entire Tanzania tomorrow.